Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yesu ana nguvu, ana uwezo na anaweza. Tunapomwendea kwa imani anatenda mambo ya ajabu, lakini hapendezwi tunaposema sema maneno mengi tu, lakini huku hatuna imani naye, na huku hata hatuko katika hali basi ambayo inafanana naye. Kumbe wapendwa, leo tunamkimbilia Yesu anayeweza. Leo ni siku ya toba. Leo tunafanya hasa toba kwa ajili ya hali mbaya sana iliyoingia katika familia zetu. Vijana wetu wengi wengi tu hawana ndoa, lakini wanaishi na mtu ambaye wamemchagua, binti au mama ambaye wamemchagua kuwa mwenzi, na wanafikiri kwamba huyo ni kama mke wake, wanamuita mke wake, anasema mke wangu, lakini si mke wake. Anaishi na mtu ambaye huko altareni hatuwezi kutamka hata kwamba anaishi na nani. Tuseme tu anaishi katika dhambi. Na Mwenyezi Mungu alisema usizini, nao wanaenda kinyume cha Mungu. Familia nyingi leo katika siku yetu ya sala, tunapokuwa kwenye hii safari ya sinodi, ninawaomba tumkimbilie Yesu, tukimwomba kwa njia ya mama yake mpendwa anayempenda na kumheshimu sana, Bikira Maria, mama wa familia, Bikira Maria, mama wa vijana, atuombee kwa Yesu, atuombee kwa Utatu Mtakatifu, ili giza hili nene lililoingia katika familia litoke. Halina nguvu kuliko neno la Mungu, halina nguvu kuliko neno la Yesu. Yesu akikemea tu kwa namna zake anazozifahamu kama Mungu, tutaondokana na giza hilo na hali hiyo ya dhambi iliyoingia katika familia zetu. Watu wanaishi hawana ndoa, na kwa bahati mbaya wengi wanafikiri kwamba wako salama. Hawako salama. Sisi tusiende kwenye hiyo filosofia, falsafa ya sasa ya vijana. Sisi twende tu kwenye mambo msingi kwamba hawaishi vizuri, hawaishi kwa kadiri ya mpango wa Mungu, kwa kadiri ya mpango wa kanisa, na hivi hawawezi kupata baraka katika maisha ya namna hiyo. Wao wanapokuwa katika hiyo hali, bado Mungu kwa sababu ya wema wake, Mtakatifu Paulo anatuambia uvumilivu wa Mungu unatualika ili tuweze kufanya toba. Ni kwa uvumilivu wa Mungu tu, ni kwa huruma ya Mungu tu, bado tunawaona kwamba wanaishi vizuri, ni vijana wetu wanafika hata kanisani, hata Krismasi wanakuja, wanatuchangia mafedha mengi katika miradi yetu. Lakini sasa hapo hapana, hapo ni lazima watoke hapo tu, hakuna namna, kwa sababu ni uchafu umeingia katika mpango wa Mungu, ni kikwazo kikubwa kimeingia katika mpango wa Mungu. Ni lazima familia iende kwa kadiri ya mpango wa Mungu, ipate baraka za Mungu, ipate baraka za kanisa, ilelewe daima na kanisa katika ule utaratibu alioweka Mungu. Sasa kama wako hapo, kwa vyovyote hawaendi, na sisi hatuendi pia, maana ni watoto wetu, ni vijana wetu. Wanaleta kasoro kubwa katika maisha ya familia, wanaleta giza, wanaleta giza. Sasa sisi tusiingie kwenye hiyo hali ya kulalamika sana, lakini kitu cha kwanza ningeomba tusikubaliane na hiyo hali. Maana kuna wazazi wengine ni kama wameshakubaliana nayo, wanasema sasa baba askofu amesema ndio mtindo wa maisha. Never. Usuria hauwezi kuwa mtindo wa maisha hata siku moja. Na sisi tusikubali kama walezi, tusikubali. Tuendelee kusema tena na tena, sio sawa. Tuendelee kusali, kufanya toba kama tunavyofanya toba siku hii ya leo, kumwomba Mwenyezi Mungu atuhurumie, atuhurumie na awahurumie watoto wetu, vijana wetu, na ampeleke Mungu Roho Mtakatifu Tumuombe apeleke Roho Mtakatifu kwao, atikize mioyo yao ili waweze kutambua kwamba hawako sawa. Hilo ndilo jambo ambalo sisi tunaweza kufanya na tulifanye kwa imani. Tufanye siku hii ya leo, kwani siku ya toba, kumwomba Mungu msamaha kwa jambo hilo ambalo limeingia katika familia, giza hilo ambalo limeingia katika familia zetu, kikwazo kikubwa na kinataka kutawala. Tumuombe msamaha, lakini kwa njia ya Mama Bikira Maria, mama wa familia, tumuombe, amuombe mwanaye kwa namna tunazozifahamu, atuonyeshe namna ya kuwasaidia, aguze mioyo yao kwa mwanga wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa msukumo wa Roho Mtakatifu, waweze kutambua hawako sawa, wakubali mabadiliko, wakarekebishe ndoa ili waendelee kuishi kama watoto wa Mungu, kama wanandoa ambao wana baraka za Mungu, wana baraka za kanisa. Kwa vingine waende. Na tunaingia kwenye matatizo mengine makubwa zaidi. Hatutaweza kupata tena watoto ambao sasa watakuwa wataishi kwenye ndoa, yani wapende maisha ya ndoa na watoto wazaliwe katika ndoa takatifu. Maana inakwenda hivyo hivyo. Anasema tawi ni kama mti, watoto hao watakwenda hivyo. Hatutapata tena mapadri, hatutapata watawa, hatutapata tena ndoa safi kwenye kanisa. Itakuwa ni vurugu tu. Katika mpango wa Mungu hakuna vurugu. Yaani lazima tu Yesu anataka kuondoa ili kuwe kuna usalama, kama anavyokemea leo. Nyamaza, utulie. Yaani mambo yawe kama yanavyopaswa kuwa, yawe katika hali yake. Ndugu zangu, tuko hapo siku hii ya leo ni siku ya toba, ni siku ya sala, ni siku ya kufunga, ni siku ya kupata mateso na kiu. Tunapopata yale mateso na kiu na kuchoka kwa ile safari ya matembezi, ndio toba yenyewe. Tumwambie Mwenyezi Mungu, tumwambie Mama Bikira Maria, hii tunakuomba, ni namna yetu ya sala, kukuomba kwamba umlilie mwanao, atakase familia zetu, alete mabadiliko katika familia zetu, hasa katika hii hali ya watu kuishi kwa pamoja kwa maisha ambayo sio hayo. Waweze kufuata ule mfano wa familia takatifu ambayo ni familia yake Mama Bikira Maria, Yesu, Maria na Yosefu, ambayo imeteuliwa iwe ndio familia bora, familia safi, familia mfano. Mahali pa kuangalia maisha ya familia yaweje ni katika familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Tumwambie mama leo, sasa inakuwaje? Hizi familia ambazo ni za kwako ni kinyume kabisa na hiyo familia yako ambayo imeambiwa ndio familia bora, ndio familia mfano kwa Wakristo na kwa ulimwengu wote. Watoto wetu wa Mungu wanaambiwa waangalie familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Ndio mfano, ndio kioo, ndio mahali pa kuangalia maisha ya familia yaweje. Sasa tumwambie, mbona kuna vurugu? Mbona kuna mambo ambayo ni tofauti kabisa? Sisi wenyewe hatuwezi, lakini kwa maombezi yako inawezekana. Hakuna linaloshinda maombezi ya Mama Bikira Maria kwa Mungu, yanakubalika sana. Tumsumbue siku hii ya leo, tumuite tena na tena katika hayo mafumbo mbalimbali ya sala Rozari Takatifu. Tumsumbue tena na tena kwamba aende kwa mwanaye, aende kwa Utatu Mtakatifu, atusaidie tuweze kutoka hapa. Na sisi niwaombe pia tuwe ni walimu, tuwe ni makatekista, tuwe ni walezi, tuwe ni wazazi ambao tunawachokoza daima hawa vijana wetu kwa namna nzuri. Tusiwatukane, ukiwatukana ndio unawapotea nyumbani kabisa. Tusiwadharau, tusiwakemee, kwa lugha nzuri tu ambayo Mungu Roho Mtakatifu atapeleka katika vinywa vyetu na mioyo yetu. Yaani tuwaendee taratibu tu kwamba kwa kweli hapa sio sawa. Tunaomba tu, tunaomba, jitahidi. Jitahidi, nenda ukamwone baba paroko. Tumemwomba padri aje hapa nyumbani leo akazungumze na nyinyi. Ninaomba muwe nyumbani. Mumeitwa na padri, naomba tuende. Nendeni pamoja. Nendeni tu, msikatae sauti ya padri. Ni lazima tuwasaidie kwa sababu huko kwenye ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa kidunia ambao hauna matakatifu. Wanafikiri kwamba wako vizuri. Hawako vizuri hata kidogo. Hata kidogo. Ni giza, giza nene. Na hivi wanaendelea kuteremka tu, pamoja na kwamba tunaona wako vizuri katika uso, wako vizuri katika uso, wanafurahisha, lakini hawawezi kwenda namna hiyo wakaendelea kufanikiwa.
Ya toba kumwomba Mwenyezi Mungu atusamehe kwa njia ya Mama Bikira Maria. Hayo matendo yote ambayo tunafanya siku ya leo yawe ni sehemu ya kuomba toba. Katika sakramenti ya kitubio iwe ni sehemu ya kuomba toba, na misa takatifu ambayo tunaisali sasa na jioni tena iwe ni ishara ya kusafisha yote, ya kututakasa na tuingie kwenye hali ya mabadiliko, tuweze kusaidia wengine. Tumsifu Yesu Kristo.